Maombi ni chakula cha Mkristo. Mkristo ambaye sio muombaji, huyo sio Mkristo. Manake hawezi kumaintain wokovu wake kama hana nguvu. Na nguvu ile inapatikana wapi? Katika maombi. Bwana asifiwe. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana ambaye amekuwa akifundisha asubuhi, manake amefundisha pia kuhusu maombi. Lakini Mungu mwenyewe anapenda tu waombaji. Bwana asifiwe. Sababu gani? Nguvu ya Mkristo ya kuweza kuendelea na kushinda ulimwengu au kushinda dunia hii na kufanikiwa kwenye maisha inapatikana kwenye kuomba. Bwana asifiwe. Mkristo ambaye haombi ni rahisi sana kuanguka katika dhambi. Mkristo ambaye haombi, sio muombaji, ni rahisi sana kuanguka katika dhambi. Manake nini? Shetani haogopeshi na lile neno nimeokoka, hiyo haimsumbui. Hiyo kuokoka haimsumbui. Au vile ambapo unamtaja Yesu, hiyo haimsumbui shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hiyo haifai nini? Haimsumbui shetani. Shetani anapata mateso au anahangaika kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ana nguvu za Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Na nguvu za Mungu hupatikana katika maombi, na sio maombi ya mara moja alafu unakoma. Ni maombi mwendelezo ya kila wakati. Ndio maana Yesu anasema ombeni bila kukoma. Bwana asifiwe. Ombeni bila kukoma. Yaani usiombe leo alafu baada ya kupata ukaacha kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiombe leo alafu kesho ukaacha kuomba. Maanake roho yako inahitaji maombi, na chakula ambacho roho yako inaweza kukula iweze kuishi ni maombi na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa tunapataje ushindi katika safari ya wokovu kama si waombaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akafunga akaomba siku 40. Huyo ni Yesu akiwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Naamini ya kwamba Yesu hakuwa na haja ya kuomba, ila aliomba kutufundisha sisi ambao ni wanadamu, ambapo hatuwezi kuishi katika mapenzi ya Mungu kama sio waombaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukaja kwa Musa, tukakutana naye Musa aliomba siku 40. Musa aliomba. Mungu akasema naye na akampa amri. Alipotoka mlimani akakuta jamaa wametengeneza ndama kule chini, akaangusha ile mbao iliyokuwa imeandikwa ile sheria, ikavunjika. Ikabidi arudi tena siku ngapi? 40. Akafunga ngapi? 80. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukija pia mitume waliomba na kanisa la kwanza liliomba. Bwana asifiwe. Kina Elia waliomba ambao wakatembea na nguvu za Mungu. Akasema nimesema hii mvua kwa siku 3 haitanyesha, na ikagoma haikunyesha. Hapo akasema tena nimeamua sasa inyeshe, ikanyesha. Hizo ni nguvu za Mungu ambapo zinapatikana kwenye maombi. Bwana asifiwe. Hiyo kazi unayoifanya inahitaji maombi. Hiyo biashara unayofanya inahitaji maombi. Hiyo ndoa yako inahitaji maombi. Wewe mwanafunzi, ili ufaulu unahitaji maombi. Bwana asifiwe. Maisha ya Mkristo ni vita. Maisha ya Mkristo ni vita. Maanake shetani hapendi kuona Wakristo wanaishi wakiwa na furaha na wamefanikiwa katika maisha yao. Bwana asifiwe. Mpango wa shetani kabisa kwenye maisha yako ambayo umeokoka leo hii ni ili uishi kwa mateso, ili uone kwamba wokovu hauna maana, ili umwache Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpango wa shetani kwenye maisha yako ambayo umeokoka, anapigana vita na wewe ili kukutoa kwenye reli, kwenye njia ya wokovu, na anakutafuta mchana na usiku. Kwanza kama ni kufunga, shetani anafunga wala kula hali. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani hata kula hali, anafunga siku zote. Bwana asifiwe. Muangalie mtu mmoja pale, mwambie shetani hufunga. Atakuwa hajui. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi ukamshinda shetani kama wewe mwenyewe haujaamua ya kwamba ni lazima nitafute nguvu za Mungu ambazo zitanisaidia kumshinda shetani ili maisha yangu na safari yangu ya wokovu iweze kufanikiwa. Ili hiyo ndoa iwe na amani, iwe na furaha, lazima uwe muombaji, maanake shetani pia hataki kuona hiyo ndoa ikiwa imesimama. Bwana asifiwe. Ili hao watoto wasome kule shuleni, wafaulu, wawe juu na wala sio chini, lazima uwe muombaji. Ili biashara yako mahali ulipo uweze kutawala na kumiliki, iweze kufanikiwa, lazima uwe muombaji. Na mahali ambapo umeandikwa kazi, ili uweze kuheshimika na upate kibali, lazima uwe muombaji. Bwana asifiwe. Shetani hana haja na wale ambao hawajaokoka kule nje, manake ni wa kwake hao. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale ni wa kwake. Kwa hiyo hana haja nao, anatafuta tu mtu mmoja ambaye ameokoka na amelala. Ndio maana Biblia inasema kwamba walipolala shetani akaja akapanda magugu. Bwana asifiwe. Walipolala nani? Waliookoka, waliposahau kuomba. Inawezekana ulikuwa kanisani, ulikuwa na uhitaji, ukawa na uhitaji, ukaomba, ukaomba, hauna kazi, Mungu akakupa kazi. Baada ya kupata ile kazi, ukaenda ukarelax. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukasema uko busy. Hata pasa alipokupigia simu, mpendwa, uko wapi? Manake pasa anajua mateso uliko unapitia, hauna kazi. Na pasa alipiga magoti akafunga akaomba, ukapata kazi. Lakini baada ya kupata kazi, kwenye ibada upatikani tena, kwenye maombi upatikani tena, hata sadaka zako hautoi tena, ukalala. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Shetani ni akaja akapanda magugu. Baada ya kupata hiyo kazi, sasa kumetokea nini? Kumetokea mgogoro kule kazini. Bwana asifiwe. Kumetokea shida kule kazini. Ile nafasi ulikuwa umepewa kule kazini, sasa unaondolewa kwa sababu umemsahau Mungu, anapewa mtu mwingine ambaye hamjui Mungu. Hiyo biashara ulikuwa unafanya, uliomba Mungu akakupa, ulikuwa unafunga, ulikuwa ni mtu wa ibada, ulikuwa mtoaji, ukaomba Mungu ukafunga, Mungu akakupa biashara. Wakati ulipopata hiyo biashara, ulienda ukalala. Ulipolala, wale wateja sasa hawaji tena kwako, manake zile baraka zilikuwa ni za Mungu, na ukimwacha Mungu atakuacha. Mungu haachagi mtu, ila mtu akimwacha Mungu, Mungu humwacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ulipojisahau, kazi ikakuweka, ile biashara ikakuweka busy, manake wateja wamekuwa wengi, ukasahau kuna wakati wa kuomba, wakati wa ibada na wakati wa kazi. Haleluya. Mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Tuko mwaka 2025. Mungu atusaidie tusivuke au mwaka huu tusiishi kama vile ambavyo tulikuwa mwaka jana. Haleluya. Wacha mwaka huu ulete mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu wakati ambapo utaamua sasa kumpenda Mungu kwa kumaanisha, jua kwamba Mungu ni baba yako, Mungu ni Mungu wako, na yeye ndiye ambaye ako na maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ako na maisha yako, yeye ndiye ako na destiny yako, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unaonaje? Huyu ni mtoto, ni mtoto wako, umemzaa. Haleluya. Umemlea, amefika wakati wa kuwa na akili, ana akili, lakini sasa imefika wakati sasa hakuheshimu tena, hakutii tena, hata ukimtuma kitu haendi, ukimwita haji, mwambie afanye jambo hafanyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kuwa mtu mzima, umemlea, amekuwa, umempa mahitaji yote, hakuna kitu anachokosa. Lakini wakati unamhitaji kama mzazi wake, hapatikani tena, ako kwenye mambo yake. Lakini wewe ni baba yake, wewe ni mzazi wake. Je, utaendelea kumtimizia mahitaji yake ama utamwacha? Bwana asifiwe.
Amen.
Utaendelea kumfanyia yale ambayo anayataka ama utamwacha? Huyu ni mwanadamu. Naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ataendelea kutimiza kile ambacho alikuwa anatimiza kwa mtoto huyu, na wakati mtoto huyu ameshaasi tayari. Haleluya, Bwana asifiwe. Na tuko kwa Mungu akiwa baba yetu ni Mungu wetu, yeye ndiye maisha yetu. Kumbuka tumekubali kufanyika mtoto wake. John chapter 1 verse 12. Sema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watu wote ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu katika ulimwengu ni mali ya Mungu, na hata shetani mwenyewe ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata shetani mwenyewe ni mali ya Mungu. Maanake hata Mungu anapotaka kuadhibu mtu ambaye amekosa hutumia shetani. Bwana asifiwe. Na unataka kujua shetani wa Mungu, nenda asoma historia ya Ayubu. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma historia ya Ayubu utapata kwamba shetani ndiye alitumwa akaharibu vitu vya Ayubu, akaua watoto, akaua wanyama, wafanyikazi, akaharibu mpaka afya. Maanisha kwamba shetani pia ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu humtumia ili kufanya kazi zake kwa watu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kosa kunielewa, lakini iko hivyo. Maanake shetani hatumi malaika kwenda kuleta magonjwa kwa mtu fulani. Yaani Mungu hatumi malaika kwenda kuharibu hiyo kazi yako na hiyo biashara yako na hiyo ndoa yako. Shetani ndio anatumwaga kuja kuharibu wakati ambapo umemwasi Mungu ukamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukiacha Mungu sasa hivi ukienda kuzini, umeokoka, ukienda kuzini, ukipatikana na gonoria au ukimwi kule ndani, jua kwamba shetani ndiye alitumwa kuleta hayo magonjwa. Wakati ambao umefanya nini? Umemwacha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema kwa mazuri. Si kama kuna mtu ananielewa. Si kama kuna mtu ananielewa. Kumbuka mpendwa, tuko 2025 na tunataka mabadiliko kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili. Yaani tuishi maisha yaliyofanikiwa. Yaani Mungu alishasema atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ukienda kufanya kazi mwaka huu ubarikiwe, sio ulaaniwe. Bwana asifiwe. Mwaka huu maisha yako yaonekane kwamba ni ya mtu wa Mungu, ni ya mtu ambaye ameokoka. Why? Watu waliokoka ndio maskini kuliko watu ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda kuangalia wale watu wa Illuminati, Freemason na Devil Worshiper, hawa watu ndio wamejaza magorofa na magari na matatu na mashamba wanao mengi sana. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ndio wamejaza, ndio wana utajiri, wana pesa nyingi, wamejaza benki. Wale ambao wako kwenye ule ufalme mwingine wa giza. Maanake ni kwa nini? Wao ni waaminifu sana kwa Mungu wao. Ndio maana Mungu wao amewabariki. Wakiambiwa watoe mtoto wanatoa. Haleluya. Wakiambiwa waende walale nje barabarani, watembea hata kama ni mchana wakiwa uchi, wanatembea uchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akioa akiambiwa utalala na mke wako, maana ukilala naye utafilisika, anatii. Wengine wanajenga nyumba hata walali huko, na nyumba ni kubwa, ni nzuri, lakini walali huko, ni masharti. Bwana asifiwe. Lakini wanaitwa wana pesa. Haleluya. Japokuwa huo utajiri wao na mafanikio ni ya kuangamiza. Haleluya. Kuna kitu tunajifunza hapa kuhusu watu wa Mungu na watu wa ule upande ule mwingine, ya kwamba wale wa upande mwingine ni waaminifu sana kwa Mungu wao kuliko wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Walioko ndani ya Kristo Yesu wanapofanikiwa wanamwacha Yesu. Haleluya. Lakini walioko kule upande mwingine wakifanikiwa wanaendelea kumtumikia huyo Mungu wao vizuri kabisa. Haleluya. Ndio maana akiambia huyo mke wake ataua, huyo mtoto ataua, huyo ndugu ataua. Ni mwaminifu kwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu wake. Lakini huyo ambaye ameokoka ukimwambia kwamba tuna maombi ya wiki moja, hakuna kula, hakuna kunywa, nina vidonda vya tumbo. Haleluya. Na magonjwa yananisumbua. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Yaani Mkristo kujitoa kwa Mungu kikamilifu imekuwa ni shida. Ndio maana leo ni tajiri, kesho ni maskini. Bwana asifiwe. Leo ni tajiri, kesho ni masikini. Why? Na Bible inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya. Shetani hakuna kitu aliumba. Hata vile ambavyo anapatia watu wake, huwa ameiba kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana wakati Yesu anamaliza maombi yake, anamuinua anamweka kwenye juu ya kinara shetani. Anamuinua Yesu anamweka juu ya kinara, anamwambia angalia ulimwengu wote na vitu vilivyoko ni mali yangu. Ukianguka nisujudie nitakupatia. Haleluya. Nani? Shetani. Mwizi, mharibifu. Lakini shetani hana kitu chake alichoumba. Shetani ni mwizi, hata wembe hawezi kutengeneza. Hawezi. Ndio maana zile pesa au utajiri unaopatikana kwa njia ya giza, upande mwingine wa utajiri haudumu, wala huwezi kuachia watoto urithi. Ukikufa mwenyewe hizo pesa anaenda nazo zote. Haleluya. Tunajifunza nini kuhusu kuwa mwaminifu kwa Mungu wetu, Baba yetu ambaye ndiye mwenye vyote katika ulimwengu huu, ambapo anasema mkiwa waaminifu kwake naye atakuwa mwaminifu kwetu. Bwana asifiwe. Tupe makofi mazuri. Haleluya. Hebu tuangalie kile kitabu cha Zaburi 105. Psalms 105. Psalms 105, 105 chapter 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio leo kesho unaacha, sio wiki hii kesho unaacha. Hapana. Mtafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna nguvu ambazo unahitaji nguvu za Mungu, lazima uwe na wakati wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda kusoma sana kile kitabu cha Romans chapter 12 verse 1 ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo kamili Mbele za Mungu. Hiyo ndio ibada ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Huu mwili huu lazima ulazimishwe kumtii Mungu, lazima ulazimishwe kufanya mapenzi ya Mungu. Manake mwili hushindana na roho. Roho inataka, mwili hautaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Unataka kuomba lakini mwili unakataa, nimechoka, siwezi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unataka kufanya mapenzi ya Mungu lakini mwili unakataa. Haleluya. Wewe umeokoka lakini angalia huu mwili unakuvuta, unaanza kutamani vitu ambavyo sio vya kimungu. Haleluya. Na umeokoka, huo ni mwili. Bwana asifiwe. Ni mwili. Mwili huu, mwili mpendwa, ni wa hapa duniani. Huu mwili hauendi mbinguni. Huu mwili wa hapa duniani hauendi mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ushindana na roho ili usiweze kufanya mapenzi ya Mungu, ili usiweze kumpendeza Mungu. Na zaidi ni kwamba usione kwamba kama wokovu una maana kwenye maisha yako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapata wapi nguvu za Mungu? Kumaanisha kwamba huwezi ukaishi dunia ukashinda dunia kama huna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi kuishinda dunia hii kama huna nguvu za Mungu. Huwezi kumshinda shetani kama huna nguvu za Mungu. Huwezi shinda majaribu kama huna nguvu za Mungu. Huwezi kushinda dhambi kama huna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtafuteni Bwana siku zote bila kukoma. Unahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapatikana wapi? Zinapatikana, nguvu za Mungu zinapatikana kwenye maombi. Haleluya. Mtu ambaye ana nguvu za Mungu ni mtu mmoja ambaye ameamua ya kwamba mimi kila wakati, siku zote sitakoma kuomba. Haleluya. Nitatafuta wakati wangu na Mungu. Mtu ambaye anajua wakati wa kazi na wakati wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nani? Mimi na wewe Wakristo waliookoka tunataka kuishinda dunia, nguvu za Mungu. Nataka kushinda dhambi, nguvu za Mungu. Nataka kushinda uasherati na uzinzi, nguvu za Mungu. Nataka kushinda mapepo na majini, nguvu za Mungu. Nataka kushinda Freemason na devil worship wote, nguvu za Mungu. Unataka kushinda maroho ya kuzimu, hata ile ya kwenu ambao wanakufuatilia, yanakufuatilia ili urudi nyuma, mizimu ya kwenu ya mababu na mabibi, ili uweze kuishinda unahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Ili uweze kutembea na ushindi unahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawezi kusimama katika wokovu. Hawezi kuona furaha ya wokovu kama huna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombeni bila kukoma, tafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Unahitaji nguvu za Mungu. Mpendwa, unahitaji nguvu za Mungu. Mama, unahitaji nguvu za Mungu. Mzee, unahitaji nguvu za Mungu. Kijana, unahitaji nguvu za Mungu. Ndoa inahitaji nguvu za Mungu. Watoto wanahitaji nguvu za Mungu ili waweze kusucceed kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Yohana, John chapter 14. John chapter 14. Haleluya. Yesu ni mwema. Verse 12. Biblia inasema kwamba John chapter 14 verse 12 mpaka 14 inasema hivi: Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anasema yeye aniaminie atafanya kazi kubwa kuliko zile ambazo nilifanya mimi. Haleluya.
Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hii ahadi ni kwa nani? Hii ahadi ni kwako. Haleluya. Alikuwa anaondoka anasema na mitume. Leo mitume hawako, wewe ndio uko, anasema na wewe na mimi hapa, kwamba kazi tutafanya kubwa kuliko zile ambazo alizifanya. Tunafanya kwa uwezo gani tulionao? Haleluya. Tunahitaji nguvu za Mungu. Tunazipata wapi ili tuweze kufanya yale ambayo Yesu alisema tutafanya kuliko yeye? Yesu alifufua watu. Leo ni watumishi wangapi wanafufua watu? Haleluya. Bwana asifiwe. Ila maombi yetu tunaomba kwa kung'ang'ana sana, unang'ang'ana, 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 unaombea mgonjwa, pepo nitoke, mizimu iachilie watu, unang'ang'ana kama lisali moja unaombea mtu. Bwana asifiwe. Haipasi kuwa hivyo. Wakati wa uhitaji wa mtu, mtu anapokuja anahitaji, ni kwamba huu ni wakati wa kutenda, sio wakati wa kuomba. Kuna wakati wa kuomba na wakati wa kufanya. Yesu aliomba kwanza, ndipo akaja kufanya kazi, na tukaona akitembea na nguvu kubwa ambayo ilifungua watu na kuponya watu na watu wakaokoka. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anasema enenda, imani yako imekuponya. Mtu anaondoka anaenda. Bwana asifiwe. Nakumbuka kitu kina Bartimayo huko. Na yule mwanamke ambaye alitoka na Biblia, kitabu cha Marko, alitoka na damu miaka 12 yule mwanamke. Yesu anapita kwenye kusanyiko, kwenye kundi la watu, watu wamemsonga, hakuna nafasi. Mwanamke akapita, akagusa pindo la Yesu, damu ikakauka. Yesu hakumwombea. Ni pindo la nguo za Yesu alishika, damu ikakauka. Sasa Bartimayo huyo yuko pale anaokota sadaka. Akasikia Yesu anapita, akasema Yesu ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kipofu Bartimayo macho yake yakapona. Yesu alipomwambia unataka nikufanyie nini? Yesu aliona Bartimayo akiwa kipofu, lakini anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kuangalia ile imani ya Bartimayo. Haleluya. Lakini somo letu ni kwamba Yesu alikuwa na nguvu, anamwambia pona, anapona saa ile ile. Hakung'ang'ana kuomba, alikuwa na akiba ya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa na akiba ya maombi, ambapo hayo ndiyo maisha ya Mkristo. Lazima uwe na akiba ya maombi, usiombe tu wakati una shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalie mtu mmoja pale, mwambie usiombe tu wakati una shida. Haleluya. Unapokuja kuomba wakati una shida, ni kwamba umedelay, wakati umepita. Haleluya. Bwana asifiwe. Omba wakati una shida, omba wakati hauna shida. Maisha ni mazuri, mambo yako sawa, wallet imejaa, omba. Kata hicho chakula, kata hiyo nyama, kata maisha mazuri, omba. Bwana asifiwe. Kuna wakati mambo yatakuja utashindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Omba bila kukoma. Weka akiba ya maombi. Usiombe tu wakati ambapo umeingia kwenye shida. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Hizo nguvu za Bwana ziwe ndani yako kila wakati. Bwana asifiwe. Hizo nguvu za Mungu ziwe ndani yako kila wakati. Utazitumia wakati ambapo kuna uhitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia umeokoka, lakini hata huwezi kuombea mtu mwenye homa apone. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeokoka lakini mapepo ya kwenu yanakutesa, mizimu ya kwenu inakutesa. Haleluya. Au umeokoka. Umeokoka lakini wachawi wanakufuatilia mpaka wakati mwingine wamekuweka chini, umekuwa mgonjwa. Waganga nao wanakupiga knockout na umeokoka, unasema una Yesu. Hayo sio maisha ya Mkristo. Mtu ambaye ameokoka, mganga hana uwezo juu yake, wala mchawi hana uwezo juu yake, mapepo hana uwezo juu yake, mizimu haina uwezo juu yake. Mtu ambaye ameokoka na amemaanisha kwa Kristo, maanake huyu mtu ana nguvu ya Mungu ndani yake, na hiyo nguvu ya Mungu huwezi kuipata bila kuitafuta katika maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama Yesu alifunga, wewe ni nani usifunge? Haleluya. Bwana asifiwe. Kama Yesu alifunga na ni Mungu. Haleluya. Wewe nani usifunge? Nani mwanadamu?
Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba yanampatia Mkristo nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Wapendwa, tunapata matatizo. Tunaokoka alafu tuna relax. Tunakosa na kuwa na wakati na Mungu. Yaani tunaona maisha ni simple simple tu, lakini wewe unatafutwa. Wewe ni wanted kuzimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ni wanted kuzimu. Jeshi la pepo wabaya linakutafuta. Kumbuka kule kwenu watu wangapi wameokoka huko? Labda ni wewe peke yako, alafu umelala hauombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye ile familia, kwenye ukoo wenu, kumbuka kuna mizimu ambayo imekalia ule ukoo ndio inatawala kule, na umeokoka. Kama uombi ujue inakutafuta. Haleluya.
Amen.
Inakutafuta mpendwa, ili urudi nyuma. Wewe unaokoka kama nani? Haleluya. Inajiuliza, inauliza swali, unaokoka kama nani? Unatosha kama nani? Haleluya. Ili uweze kushinda, omba, funga, tafuta uso wa Mungu kila wakati, usikome. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana asifiwe. Mkiomba lolote atalifanya. Bwana asifiwe. Kwa jina lake yeye anaenda. Bwana asifiwe. Anasema mtafanya kazi kubwa kuliko zile ambazo alifanya. Kama alifufua wafu, tutafufua. Kama aliponya viwete, tutaponya viwete. Kama vipofu walisikia, watasikia na zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama vipofu wenye wa macho waliona, wataona. Haleluya. Hayo ni maisha ya Mkristo, kwamba huyu Mkristo atembee na nguvu za Mungu ili aweze kushinda dunia. Maana katika dunia kuna ufalme mbili, ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na zote zinashindana. Ufalme wa shetani unashindana na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hizi falme mbili zinashindana. Yesu anafanya kampeni, shetani anafanya kampeni. Haleluya.
Amen.
Na shetani anakuja na vitu vya kuvutia vile ambavyo ameiba kwa Mungu ili kukutoa kwenye wokovu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anaweza akakuletea biashara nzuri, akakuletea marafiki ambao hawajaokoka, wakuunganisha na biashara ambayo si ya kimungu, ni ya kishetani. Na kwa sababu una tamaa, hauna Mungu ndani yako, hakuna wakati ambapo umesikia sauti ya Mungu na umeingia ndani na umekamata. Wengi walishaanguka mpendwa. Bwana asifiwe. Wengi walishamwacha Yesu kwa sababu ya tamaa, vitu vya dunia hii. Wamekaa kwa Yesu, hawana time ya kuomba, wametulia, hawaoni maana ya wokovu. Maisha ni mabaya, mambo hayaendi. Bwana asifiwe. Wanakutana na watu ambao sasa kwenye ulimwengu wamefanikiwa. Haleluya. Ndio wanawashauri, wanaonyesha mafanikio mahali yapo. Nakuta mtu anaingia bila kujua. Haleluya. Anakamata bila kujua, na kishaingia pale ndani kumtoa ni shida. Wengi wameshaingia ndani, wengi wameshamwacha Yesu. Mpendwa, utajuaje kama wewe sio muombaji? Utajuaje? Maanake usipoomba hata Mungu hawezi akasema na wewe. Mungu sema na watu katika maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili uweze kuongea na Mungu mpendwa, unaongea naye katika maombi. Hapo ndio Mungu anasemaga. Bwana asifiwe. Kwenye maombi ndio Mungu anakuja anasema na anakufunulia mambo yaliyofichika ya sirini. Haleluya.
Amen.
Kwenye maombi Mungu anaongea, atakuonyesha kesho utafanya nini, atakuonyesha hii biashara ni sawa ama sio sawa, hii kazi ni sawa ama sio sawa, huyu msichana anataka kuoa ni sawa ama sio sawa, huyu kijana anataka kukuoa ni sawa ama sio sawa. Atakuonyesha, atasema na wewe, anasema Hatafanya jambo lolote kabla hajajulisha watumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anasema hatafanya jambo lolote kabla hajajulisha watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Bwana, sio mpaka usimame kwenye madhabahu uhubiri ndio mtumishi. Yeyote aliyeokoka ni mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Marko 16:17, Bwana asifiwe. Sema ishara hizi zitaandamana hao waaminio. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Marko, hebu tuangalie Marko ndio tupate hapo vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe makofi mazuri. Sema 16:15 nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kila aliyeokoka, sio pasta, sio nabii, sio mtume. Haleluya.
Amen.
Kila aliyeamini, ishara hizi zitafuatana na wao. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sema pale, ukiamini utafanya kazi kubwa hata kuliko zile ambazo alifanya. Hayo ni maisha ya Mkristo. Haleluya. Ya kwamba Mungu anataka utembee na nguvu zake, na unazipata wapi? Sema mtakeni Bwana nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote mtafute Bwana ili akupe nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi tembea na ishara na miujiza kama huna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauwezi kutembea na ishara na miujiza kama hauna nguvu za Mungu. Na hilo unapatikana tu kwenye kutafuta uso wa Bwana. Unatafutaje? Sio shilingi imepotea, unatafuta na tochi ile ya kwenye simu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio noti ya 100 imepotea, unatafuta na ile tochi ya simu. Manake ikianguka tu hiyo noti ya 100, hiyo noti ya 1000, mtu anaitafutaga mpaka anapiga magoti chini akitafuta. Bwana asifiwe. Ni noti ya 1000 imepotea, noti ya 500, noti ya 100. Anatafuta kwa bidii kabisa. Na kama na watoto watakula mboko siku hiyo, watakula viboko. Haleluya. Kama atatafuta ikose na watoto siku watakula viboko, waulizwe ile pesa ilienda wapi? Haleluya. Inatafuta kwa bidii. Haleluya. Na hapo Mungu anasema tumtafute siku zote, tumtafute ili tupate nguvu zake, tutembee na nguvu za Mungu. Haleluya. Tufanye mambo ni makubwa kuliko hata yale ambayo aliyafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mary, utembee na nguvu za Mungu mpaka shetani akikuona atoroke. Haleluya. Bwana asifiwe. Wachawi wakikuona wapige saluti, waganga wakikuona wapige saluti. Ukitamka mambo yanafanyika. Haleluya. Ukisema mwezi kesho nitaenda ng'ambo, unaenda kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Unasema mambo, unatamka mambo yanafanyika kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako. Wewe ni Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mtoto wa mbuzi ni mbuzi, mtoto wa dogi ni dogi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Na sisi tumefanyika watoto wa Mungu. Ukifanyika mtoto wa Mungu, wewe ni kama Mungu, wewe ni Mungu mdogo, unafanana na baba yako. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakimuona ndugu yetu Emmanuel hapa pale njiani wanajua baba yako, anasema Emmanuel anafanana na baba yake kabisa. Tabia zake, hata tabia zake ni za baba yake kabisa. Haleluya. Wengine akiona Isabela pale anasema huyu Isabela huyu hata tabia zake ni za baba yake tu. Vile anakaa, hata vile amerefuka ni kama baba yake. Haleluya.
Amen.
Lakini lazima mtoto afanane na nani? Na baba yake. Haleluya. Umwangalie jirani yako muulize unafanana na nani wewe? Sio unafanana na nani? Naongea mambo ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Sianze kuwaza baba yako kule nyumbani au mama yako kule nyumbani. Waza baba yako Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naongea mambo ya rohoni. Haleluya. Wewe unafanana na nani? Je, tabia zako zinafanana na za Mungu?
na za Yesu? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Au zinafanana na za shetani? Maana kuna watu wameokoka lakini tabia zao zinafanana na za shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika wokovu wao hawajamaanisha. Yaani wanasema ni watoto wa Mungu na bado ni watoto wa shetani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema heri kuwa moto kuliko kuwa baridi. Haleluya. Kama umeamua kuwa moto, kuwa moto kabisa. Kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila aliyeokoka, kila ambaye ni mtoto wa Mungu lazima afanane na Mungu. Matendo yake afanane na yale ya kiungu, afanane kama vile ambavyo Yesu alitembea, aliishi, alifanya, yeye afanye kama Yesu. Maanake Yesu ni rafiki yetu, na Biblia inasema kwamba yeye ni mzaliwa wetu wa kwanza, sisi ni ndugu zake. Haleluya. Wangapi wameshasoma maandiko? Haleluya. Sisi ni ndugu wa Yesu. Yesu ni mzaliwa kwetu wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tufanane na Yesu. Ndio maana Petro alijaribu kumkana Yesu akashindwa. Haleluya.
Amen.
Petro mwenyewe aliamua kumkana Yesu akashindwa. Haleluya. Wakati Yesu amekamata anaenda kusulubiwa, jamaa anaona vile anateswa, anaonewa, anatemewa mate, anadharauliwa, akakaa nyuma, anafuata nyuma, akijificha. Bwana asifiwe. Na jamaa akamwambia, wewe unaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Akasema huyu jamaa hata simjui. Haleluya.
Amen.
Mara ngapi wewe umemkana Yesu? Mara ngapi umemkana Yesu? Kwa tabia zako tu, ongea yako tu. Haleluya.
Amen.
Ongea yako tu, mara ngapi umemkana Yesu? Haleluya. Umeokoka lakini una wivu, una hasira, una kinyongo, una chuki. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara ngapi umemkana Yesu? Unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini tabia zako, matendo yako, njia yako, ongea yako, vaa yako, haleluya, vaa yako, maisha unayoishi, watu wakikuona wanakuonaje? Umefanana na Yesu ama umefanana na shetani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakikuona umefananaje na Yesu ama umefanana na shetani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni mara ngapi umesababisha watu wasiokoke? Haleluya.
Amen.
Kwa tabia zako, maisha unayoishi, ongea yako tu. Haleluya. Hata mahali unapoishi watu hawajui kama umeokoka, hawajui. Maana tabia zako ni za kidunia tu. Umekosa kusimama kwenye wokovu kwa sababu haujaamua kumtafuta Mungu huyu akupe nguvu za kushinda dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, sio leo tu. Ina maana ukienda kulala tu ukimtafuta leo, alafu ukilala adui anakuja anaanza kupanda magugu. Ulikuwa umeokoka vizuri, lakini unashangaa huyu dada alikuwa kanisani anavaa vizuri, haleluya, anavaa nguo ya heshima, nguo ya adabu, lakini mwangalie sasa vile anavyovaa miniskati, nguo za kubana, ameacha maneno nje na ameokoka. Ukimuuliza anasema Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Yaani wewe na kahaba kule Koinange hamna tofauti na umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe na kahaba hamna tofauti na unasema umeokoka. Kile umekosa ni nguvu ya Mungu ya kushinda dhambi kwenye maisha yako. Maanake hauna wakati wa kumtafuta Mungu. Wewe unakula kuanzia Januari mpaka Disemba na huko kanisani umeokoka. Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Kama Yesu alifunga, manabii wakafunga, mitume wakafunga, wakaomba, alafu ukisikia kama mwaka huu utakuwa mafanikio, unakuwa wa kwanza kuruka juu, unapokea huo mwaka, na wakati njia zako na Mungu haziko sawa, haujaamua kumtafuta Mungu, haujaamua Nguvu za Mungu ili nikufanye mwaka huu uwe wa mafanikio kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haujaamua. Haleluya. Wokovu ni safari. Haleluya. Hata kama Yesu alisema tutashinda, lakini je, una nguvu ya Mungu ndani yako? Kama una nguvu ya Mungu ndani yako, mbona wewe ndio huyo mgonjwa kila siku hospitalini? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta laini pale hospitalini kwa daktari pale. Ukiangalia kuna watu watano ni wagonjwa, ni wa dunia, hawajaokoka. Na ukiangalia laini unapata pia kuna mtu ambaye ameokoka yuko pale anangojea kwenye laini. Na Yesu alisema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Ina maana Yesu ni mwongo? Haleluya. Ina maana Yesu ni mwongo? Sema kwa kupigwa kwake tumepona. Lakini huko kwenye laini pale hawa wanne hawajaokoka, wanaenda kwa daktari. Wewe umeokoka huko hapo unasikiaje? Haleluya. Unangojea uite my Lord. Na umeokoka. Bwana asifiwe. Wewe unaniangalia, tuna challenges. Yesu alishasema alipigwa ili upone, alipigwa ili nipone, alipigwa ili upone. Why? Nini? Nini baya? Haya sio maisha ya Mkristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua, ikiwa ni jaribu ni sawa, ikiwa ni jaribu ni sawa. Haleluya. Ikiwa ni jaribu is okay, maanake jaribu lina wakati wake, na hata kama utaenda kwa daktari halitaondoka, hata kama pasta ataomba halitaondoka, hata niweke na miguu na kiatu na Biblia zote halitaondoka kama ni jaribu, mpaka Mungu amalizane na wewe. Lakini nitakuombea sana. Haleluya. Nitakuombea sana, lakini siwezi kubadilisha kile ambacho Mungu anataka kufanya na maisha yako. Haleluya. Haya ya kawaida haya ambayo sio jaribu yanakuja kwenye maisha yako haya, ambapo ni kwa sababu ya wewe kulala, unalala, shetani anakuja kupanda magugu. Haya ndio tunataka tutengeneze. Haleluya. Tutengeneze. Tunaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa kuzitaka nguvu za Mungu ambazo zinapatikana kwenye maeneo ya kuomba. Haleluya. Isiyo hauna pesa za kula alafu sema umefunga. Hiyo sio mfungo. Haleluya. Bwana asifiwe. Isiyo hauna pesa za kula alafu useme umefunga, wewe sio mfungo. Mfungo ni ule ambao una kila kitu kimejaa hapo. Pesa mfukoni iko, kabati imejaa kila kitu, friji imejaa, nyama ziko hapo, mayai yako hapo, kila kitu kiko hapo. Lakini unasema kwamba sitakula, sitakunywa, niko kwenye maombi, namtafuta Mungu, nataka nguvu za Mungu. Huo ndio mfungo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mpendwa, hivyo ndivyo ilivyo kwamba lazima ili uweze kumaintain wokovu wako, ili uwe furaha ya wokovu, ili uishi maisha yaliyobarikiwa na amani na furaha, uishi maisha ya ushindi, lazima uwe na wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na wakati na Mungu. Lazima ujue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu hapendi kuona unateseka na umeokoka, hapendi kuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapokuwa wewe ni masikini na umeokoka, Mungu asikii vizuri, manake yeye ni anauoni. Natakiwa watu wakikuona waone Mungu wako kwamba ana uwezo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapokuwa umeokoka na unateswa na maisha yake, yaani unateswa na mambo haya ya kidunia, kama ni mapepo, ni majini, waganga na wachawi, unateswa, Mungu anasikia vibaya sana. Maana haya sio maisha ya mtu wa Mungu. Maisha ya mtu wa Mungu ni maisha ya kushinda siku zote. Bwana asifiwe. Mpe makofi mazuri. Haleluya.
Tusome Isaya 55. Isaya 55. Haleluya. Hata iwe Yesu.
Amen.
Bwana ni agosho.
Amen.
Isaya 55. Nitasoma ule mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maanake yuko karibu. Bwana asifiwe. Anapatikana wapi? Anapatikana wapi? Yuko karibu wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Anapatikana wapi? Yuko karibu wapi? Mtafuteni Bwana maana anapatikana. Nasema mtafuteni maana yuko karibu, hayuko mbali na wewe. Anangojea tu umtafute. Yaani ili umuone Mungu lazima umtafute. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unamuonaje? Kwa yale matendo ambayo atafanya kwenye maisha yako utakapokuwa na nguvu zake. Alafu yale atakayofanya kwenye maisha yako ndio atasababisha ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani umemwona kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya kwako ili aonekane kwako. Hauwezi kumwona na macho ya nyama, unamwona kwa matendo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati gani umemtafuta na yeye yuko karibu, hayuko mbali, yuko karibu na anangojea tu uchukue hatua yako ya kumtafuta. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kumuona. Huwezi kumuona kama hujamtafuta. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Huwezi kumuona, kumaanisha kwamba wokovu sio ule wa mdomo. Haleluya.
Amen.
Wokovu sio kusema kwa kinywa. Wokovu ni power. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Inasema kwamba injili ya wokovu kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Neno la wokovu kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwa wanaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wokovu ni power, na power inapatikana wapi? Kwa kumtafuta Mungu. Na Mungu anasemaje? Hayuko mbali, yuko karibu na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yuko, kwa hiyo kama yuko karibu na ukimtafuta utamuona. Haleluya. Anangojea tu umtafute. Bwana asifiwe. Anataka umtafute. Kwa maana nyingine ni kwamba huwezi ukamuona kama haujamtafuta. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Huwezi ukamuona kama hujamtafuta. Lazima umtafute uweze kumuona. Haleluya.
Amen.
Tuseme hiyo hiyo chapter 55 verse 11. Biblia inasema kwamba ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake yangu, nalo litafanikiwa kila mambo yale niliyolituma. Haleluya. Glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa mtafuteni ataonekana na yuko karibu. Haleluya. Na anasema hilo neno ambalo amesema na wewe kwamba umtafute utamwona yuko karibu, haliwezi kumrudia bure utakapochukua hatua ya kwenda kumtafuta. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapoenda kumtafuta utamuona, maanake alishasema kwamba ukimtafuta utamuona maadamu yuko karibu, na anasema hilo neno ambalo amesema na wewe halitamrudia bure. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anangojea tu wewe uchukue hatua ndio afanye, maana alishaahidi, na Mungu hajawahi kuwa mwongo hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Hajawahi kuwa ni mwongo, hajawahi kuwa mwongo hata siku moja. Wanadamu ndio waongo. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ninakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mwangalie siku mbili tatu, Alishaondoka, hayuko tena kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na alisema, Mungu ninakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baada ya miezi miwili mitatu, hata huduma aliyokuwa anafanya kanisani hafanyi tena. Haleluya, hafanyi tena. Bwana asifiwe. Huyo ni mwanadamu. Mungu anasema neno lake halitamrudia bure, kila alicholituma litafanya. Kama alisema yuko karibu, ukimtafuta utamuona. Ukichukua hatua kumtafuta lazima utamuona tu. Haleluya! Ningetamani kabisa kwenye maombi haya umuone Bwana. Haleluya! Kwenye mwaka huu umuone Bwana. Haleluya! Afanye mambo ambayo atasababisha utangaze kwamba mwaka huu ulimuona Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Tamani kabisa mwaka huu, natamani kabisa mwaka huu Mungu afanye jambo ambalo litasababisha utembee ukitangaza ya kwamba umemwona Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijali tuko wangapi hapa, tuko wengi sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema palipo wawili au watatu yuko katikati yao. Haleluya. Sema hiyo njia ni nyembamba, wengi watatamani kuingia wasiweze. Haleluya. Maana kuna vitu vinawazuia. Haleluya. Hawataki neno la kweli, maana neno la kweli linachoma. Haleluya. Wanataka kuambia mafanikio utapata, utaenda ng'ambo. Haleluya. Nunua mafuta, nunua mawe, nunua kifagio. Hizo ndio injili wanazozitaka. Haleluya. Wanataka vitu vya Mungu lakini hawamtaki Yesu. Kwa Yesu nini? Mtafute Bwana. Kwa Yesu nini? Acha dhambi. Kwa Yesu nini? Ishi maisha matakatifu. Kwa Yesu nini? Mpende Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usingoje mahali ambapo kuna injili ya kweli uone umati wa watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usingoje uone umati wa watu. Manake Mungu alisema moja, hiyo njia ni nyembamba, wengi watataka kuingia wasiweze. Haleluya. Watashindwa, kuna vitu vinawavuta nyuma. Bwana asifiwe. Wanataka wakija watabiriwe, hawataki kuambiwa neno la Bwana vile linavyosema, hawataki kumtafuta Mungu, hawana wakati na Mungu. Haleluya. Ukichukua hatua mpendwa kumtafuta Mungu, hata hutahitaji pasta kuombea. Haleluya. Yeye mwenyewe amesema kwamba yuko karibu, hayuko mbali. Kwa hiyo mtafute. Haleluya. Hata huyo mchungaji unayemwona huyu naye pia anamhitaji Mungu, anatakiwa mtafute Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kumekuwa washirika wanataka kufanya wachungaji kuwa ni makateli, ni mabroka wa kuwaombea. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mwingie mtu mwambie usifanye mchungaji wako kuwa broka kukuombea. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtafute Mungu. Pata neno nzuri kama inakujenga, mtafute Mungu. Sema nimekataa. Kila mtu anamhitaji Mungu. Haleluya. Huyo pasta anahitaji Mungu, huyo mtume anahitaji Mungu, huyo nabii anahitaji Mungu. Na njia ni ile ile moja tu ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hautapata Mungu ukiwa umelala, ndio maana mnalipishwa. Haleluya. Kwa sababu mmelala hamtaki kuomba, ndio maana mnalipishwa. Haleluya. Mafuta haya pesa, hiki kifagio pesa, stika ya mchungaji pesa, sabuni pesa, kitambaa pesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana mnauziwa, maana hamtaki kuomba. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Sikiliza hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anataka uishi mwaka huu. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini lazima uchukue hatua. Sema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Ndio, mwaka ule mwingine haukuwa na amani, haukuwa na furaha. Umeingia mwaka 2025, ni mwaka wa amani kwako, ni mwaka wa furaha kwako, lakini lazima uchukue hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uchukue nini? Hatua. So, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo na miti yote kondeni tapiga makofi. Maana kila mahali kulikokuwa na milima kulikuwa na ugumu, mambo yalikuwa hayawezekani. Umejaribu kufanya hiki, hakiendi. Umejaribu ya biashara, haiendi. Umeandikwa kazi, umefutwa kazi. Umeng'ang'ana na magonjwa kwenye mwili, umeenda kutumia madawa kila aina, hayajaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani maisha yako yamekuwa ni maisha ambayo, yaani ni maisha ambayo hayana furaha, hayana amani. Lakini Bwana anasema kuhusu mwaka huu ya kwamba mtafute, yuko karibu na anapatikana. Haleluya.
Amen.
Anasema mtakutoka kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Mwaka jana haukuwa na furaha, lakini mwaka huu utakuwa na furaha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Verse 13. Badala ya michongoma utamea msonono habari, na badala ya mbigili madesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele iliyokatiliwa mbali. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaenda kufanya mambo kwenye maisha yako ambapo yatasababisha yeye atukuzwe kwenye maisha yako. Kumaanisha kwamba maisha ambayo umekuwa ukiishi hayafanyi atukuzwe. Maana watu wanasema kama wokovu ndio huu, siwezi nikaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuokoka nilikuwa maskini, hapana, sitaokoka. Kama nikuokoka nikufutwa kazi, sitaokoka. Kama nikuokoka ndoa ivunjike, sitaokoka. Kama nikuokoka nikose amani, sitaokoka. Hapo Mungu hapokee utukufu wote. Haleluya.
Amen.
Hapo Mungu apokee utukufu wote, ni shetani apata utukufu, maanake hizo kazi zote hizo ni za shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kusudi la Mungu katika maisha ya Mkristo ni Mkristo afanikiwe, aishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Haleluya.
Amen.
Maisha yaliyobarikiwa. Na wakati ambapo mpendwa, Mungu anapokubariki na unasema umeokoka, watu wakisema huyu jamaa wakati alipokuwa hajaokoka alikuwa hana chochote. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mgonjwa, lakini alipompata Yesu amepona. Alipompata Yesu amebarikiwa. Alipompata Yesu unamwona vile yuko smart vile alivyo. Mungu anapokea utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna maisha ambayo unaishi hayampi Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna maisha ambayo unatakiwa uishi kama mtu aliyeokoka ambapo yatampa Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Maisha yenye amani, yenye furaha, maisha yaliyobarikiwa, maisha yenye ushindi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yenye mafanikio, kile ambacho kila unachokifanya kinafanikiwa. Ndivyo Mungu anataka uishi ili atukuzwe kwenye maisha yako. Unaposema umeokoka, yeye kuonekane kwamba kweli mtu ameokoka na kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu makofi mazuri. Isaya 52, niko karibu na kumaliza. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 52. Nitaenda kusoma verse 2. Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi we Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo yako sawa, ulikuwa kwenye vifungo. Ni wakati wako wa kutoka kwenye ile vifungo. Unatokaje? Kuwa karibu na Mungu. Mtafute Mungu. Kaa kwenye maombi. Bwana asifiwe. Maana yake ukimtafuta anapatikana. Anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Haleluya.
Amen.
Hizo kazi ambazo shetani alikuwa anafanya kwenye maisha yako, alikukamata bure, hakulipa chochote, lakini Mungu anakuja kukutoa hapo bure. Haleluya.
Amen.
Mwaka huu haitakuwa kama mwaka jana.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo yanaenda kuondoka kwenye maisha yako wakati ambapo utaamua kutembea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo utaamua kujitoa kwa Mungu, lazima historia ya maisha yako ibadilike mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Walikudharau, walikucheka. Haleluya.
Amen.
Wakaona ni kana kwamba haufai chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaona kwamba wewe sio wa maana. Haleluya.
Amen.
Wakafanya vile walivyofanya. Ilikuwa ni mipango ya adui. Ilikuwa yawezekana ni waganga walikutembelea, ni wachawi walikutembelea kwa sababu ya kukosa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Yawezekana ni mapepo yalikutembelea, ni mizimu ya kwenu ilikutembelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakulipa gharama yoyote ili kukukamata. Hiyo mizimu haikulipa gharama yoyote. Hawa waganga hawakulipa gharama yoyote. Hawa wachawi hawakulipa gharama yoyote. Mimi ambavyo hawakulipa gharama yoyote. Hata wewe Yesu anakuja kukutoa huko bure, hakuna kitu utalipa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja kukutoa kwenye hivyo vifungo bure, kwenye utumwa bure, kwenye umaskini bure, kwenye magonjwa bure, kwenye kuonewa bure. Haleluya.
Amen.
Hiyo mizimu itakuachilia bure. Hawa waganga watakuachilia bure, hakuna kitu utalipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa wachawi watakuachilia bure. Yawezekana wamekutesa mpaka wakaona ni kana kwamba wamekuweza, lakini mwisho wao umefika. Mwisho wa shetani umefika. Huu mwaka sio wao, huu mwaka ni wako na Mungu. Haleluya.
Amen.
Huu mwaka ni wako na Mungu. Lazima historia ya maisha yako ibadilike. Vile ambavyo ulikuwa mwaka jana sio vile ambavyo utakuwa mwaka huu. Huu ni mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka ambapo unaenda kumiliki mpendo. Kila utakachoshika kitafanikiwa, manake utakuwa na Mungu wako. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila unachoenda kukifanya kinaenda kufanikiwa, unaenda kumiliki, unaenda kutawala, maanake Mungu atakukomboa bure kwenye utumwa, kwenye mateso. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna magonjwa yalikutesa mwaka jana, mwaka huu ni lazima yaondoke. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lazima yakuachilie. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mizimu ya kwenu ilikuteka na kuharibu maisha yako, mipango yako, destiny yako. Kumbuka ukiingia mwaka jana kuna vitu ulikuwa umepanga kwamba nitafanya ABCD, lakini haukufanya. Nimekuja nikwambie ni wakati wako mwaka huu utafanya hata zaidi ya yale ulikuwa umeandika mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Utafanya. Ni wakati wa adui kuwa mbali na wewe. Ni wakati wa adui kuachilia mafanikio yako. Ni wakati wa adui kuachilia afya yako. Ni wakati wa adui kuachilia kila kilicho chako alikuwa ameshikilia. Haleluya.
Amen.
Wewe sio ukoo wa kwenu tena, lazima uweke mpaka. Haleluya.
Amen.
Ulizaliwa huko katika mwili, lakini sasa umezaliwa katika roho. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe sio wa huo ukoo tena, wewe ni wa ukoo wa Yesu, na walio katika ukoo wa Yesu wanatembea na ushindi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni wa ukoo wa Yesu, unafikiria kwamba ni wa kwenu? Wewe sio wa kwenu tena, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu alilipa gharama, akaenda pale msalabani akasema yote yamekwisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yote yamekwisha, yaani mizimu ya kwenu bye bye, waganga wa kwenu na wachawi bye bye, kila na mateso ya kidunia bye bye, mashetani yote bye bye. Anaweza tena juu yako. Yesu akasema imekwisha, amelipa gharama. Yesu amemwaga damu yake akakununua wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uishi maisha ya ushindi. Anasema mlitekwa bure, lakini mtakombolewa bure. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama ni maagano waliweka, lazima yavunjike. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu si mwaka wao tena, huu ni mwaka wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana. Sikiliza vile Mungu anasema. Verse 5. Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure. Haleluya.
Mungu mwenyewe anajiuliza maswali hapo kuangalia vile umekaa kiunyonge unyonge, kimaskini maskini. Haleluya. Sema ninafanya nini hapa? Mungu wa kanisa hili anauliza anafanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Anafanya ni kama anaona ni kama amechelewa kuleta ule muujiza kwenye maisha yako, amechelewa kukuponya ugonjwa wako, amechelewa kupa kazi yako, amechelewa kupa biashara yako, amechelewa kupa ndoa yako, amechelewa kupa mafanikio yako. Na nauliza ninafanya nini hapa? Haleluya.
Amen.
Anafanya nini hapa? Anataka sasa kuja kwenye maisha yako yeye mwenyewe ili abadilishe historia ya maisha yako. Yeye mwenyewe anataka kuja mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesema makofi mazuri. Basi sasa anafanya nini hapa? Asema Bwana. Yaani mwaka jana alikuwepo hakufanya. Leo mwaka huu anasema anafanya nini? Ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Hebu sikia vile Bwana anasema. Waliowateka wanawatawala bure, amewafanya kuwa ni watumwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amefanya kuwa watumwa, sio mapenzi ya Mungu. Lazima ninafanya nini hapa? Haleluya. Yaani amechelewa, anataka kuja kwako leo. Bwana asifiwe. Anataka kuja kwako mwaka huu, abadilishe historia yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ni kama anasikia vibaya sana anapoona hali ambayo unapitia, anasikia vibaya sana na wewe ni mtoto wake. Haleluya. Anasikia vibaya anapoona hali unayopitia. Hayo sio maisha yako. Mgeukie mtu mmoja mwambie hayo sio maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaowatawala wanapiga yowe. Yaani kuna maisha ya mtu ambapo kuna mtu ameyamiliki, ameyaharibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka yani wokovu unadharauliwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema jina lake linatukanwa bure. Imagine unaambia mtu umeokoka, anasema kama wokovu ndio huu sitaki. Unajua Yesu anatukanwa. Bwana asifiwe. Yaani unaishi maisha ambayo ya kimaskini mpaka watu wanakuona wanasema kama wokovu ndio huu wa yule mama. Kama yule kijana. Hapana. Unajua Yesu anatukana. Yesu hapa anatukana. Maana huyo angetakiwa akuone wewe, aone kile ambacho kitu Mungu amefanya kwako, umefanikiwa, ndio atamani huyu Yesu wako. Haleluya. Lakini anasema yaani jina lake linatukanwa. Kama wokovu ndio hapana. Mtu ameokoka lakini anaishi tu tabia za kidunia dunia, za dhambi dhambi tu. Haleluya. Mpaka watu wanasema huyu dada, huyu amevaa hivi kweli? Ameokoka kweli? Haleluya.
Amen.
Hapo Yesu anatukana. Hebu angalia hata ongea yako mbele za watu, unaongeaje? Huyu dada anavyoongea hivi kweli? Mtu ameokoka anaongeaga hivi? Jina Yesu linatukanwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha tunayoishi tunasababisha jina la Yesu linatukanwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha tunayoishi, lakini sio kupenda kwetu, sio kupenda kwao, ni kwamba wametekwa, wamechukuliwa bure na huyu adui. Bwana asifiwe.
Amen.
Amewakamata mateka. Ndio maana hizo tabia ni za kidunia, zinafanya nini? Mungu atukanwe. Lakini Yesu anasema anafanya nini? Anafanya nini? Lazima ni wakati wako wa kutoka kwenye hayo maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako wa kutoka kwenye ili Yesu atukuzwe, aache kutukanwa. Haleluya. Yaani Yesu anakuja kukutoa hapo ili aweze kutukuzwa na sio kutukanwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Anasema kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Watu wangu, kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watajua kwa nini? Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya. Ameangalia, ameona ya kwamba vile ulivyo sivyo anataka uwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Vile unavyoishi maisha ambayo unaishi sio vile ambavyo unataka uishi. Ameangalia, anataka kuona unaishi maisha mazuri yenye amani na furaha, ambayo atafanya watu waseme kwamba una Mungu. Na watu wanaposema kwamba una Mungu, yeye anatukuzwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Historia ya mwaka huu sio kama ya mwaka jana. Historia ya mwaka huu itakuwa ni tofauti ya mwaka jana. Maana kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumuondoa mahali alipokuwa, palipokuwa hapafai, anaenda kumweka mahali ambapo panafaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye atasahau maisha ambayo aliishi mwaka jana, maana kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, Mungu ana mpango mzuri kabisa na kila mmoja aliyeokoka. Hapendi kuona unaishi maisha mateso, maisha ya kuonewa. Hapendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama umeokoka na maisha unayoishi hayasababishi yeye atukuzwe, haina maana wewe. Lakini nataka maisha unayoishi yasababishe watu waseme hakika huyu ni Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo inampendeza Mungu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba usimame na miguu yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mtu mmoja azime hiyo taa hapo. Ina joto sana. Bwana asifiwe. Haleluya.